Online TV.
Rasilimali watu wa taasisi zote za serikali kuanzia serikali za mitaa na serikali kuu na mashirika na taasisi nyingine zote za umma. Lengo kubwa ni kufanya tathmini ya utendaji kazi wa katika sekta ya utumishi wa umma nchini, na hawa wenzetu ambao ni wasimamizi wa rasilimali watu, yani maafisa utumishi katika sekta hizo mbalimbali, ndio wanaosimamia utawala wa utumishi wa umma katika taifa letu. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akifanya kazi kubwa sana katika kutoa haki na stahiki kwa watumishi. Sasa baada ya hayo mambo kufanyika, kwa mfano upandishaji madaraja, ulipaji wa arrears, mambo ya recategorization, ajira mpya na mengine kadha wa kadha ambayo yamefanyika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunachotaraji sasa, hiyo iwe ni morali kwa watumishi wetu wa umma kuanza kuwajibika kwa hiari, waanze kuona kwamba wana kila sababu ya kufanya kazi kwa kuuvaa uzalendo kwa taifa lao, kutoa huduma bora kwa wananchi. Tunajifananisha taifa letu na mataifa mengine ambayo yamekwisha kupiga hatua. Yako mataifa miaka ya 70, 71, 72 tulikuwa tuko sawa, lakini wenzetu sasa hivi wametangulia. Lakini siri kubwa ni kujenga rasilimali watu yenye viwango vya ubora katika mazingira na mahitaji ambayo yako kwa sasa ndani ya taifa. Na huwezi ukafanya hivyo bila kuwa na msukumo wa pekee kwa timu ile ambayo ndio inasimamia rasilimali watu, na ni hawa maafisa utumishi ambao tuko nao hapa leo. Kwa hiyo kwa kweli tunataraji kufanya analysis, kupima malengo tuliyojiwekea mwaka jana, utekelezaji wake kwa mwaka huu, lakini tunataka kuangalia nini tunataka tuachieve baada ya mwaka mmoja. Umeona kwa mfano ripoti ya CAG, bado unaona kuna maeneo hasa kwenye eneo la manunuzi na ugavi, hali sio nzuri, hakuna maadili. Hakuna maadili ya kutosha, na maadili ya kutosha ndio ile kuto kuendekeza mianya ya rushwa katika kufanya kazi. Kwa hiyo haya tunayoagizana hapa, kwa mara ya kwanza mimi nimeona nikutane nao tuweke msimamo na msingi tukiongozwa na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mwakani tupate fursa ya kujipima wale ambao kwa kweli watakuwa wamefanya compliance katika sera, sheria, taratibu, kanuni na miongozo tunayowapa, na wale ambao kwa kweli tutaona hawazingatii, nadhani tutachukua hatua. Kwa wale watumishi ambao ni wabadhirifu, hawana maadili, hawatekelezi wajibu wao sawasawa, tunazo sheria na taratibu ambazo wanatakiwa wachukuliwe hatua, na kama kuna mmoja anaona hakutendewa haki, bado tuna Tume ya Utumishi wa Umma ambayo ndio appealing point yao ya kutendewa haki. Lakini tunachosema, tusingependa tufike huko katika kuvutana. Tungependa, mimi kiu yangu kama waziri wa watumishi, ninapenda serikali ipande hapa, watumishi wapande hapa, tukutane pamoja na kila mmoja akitekeleza wajibu wake, tunaamini kabisa tunao uwezo wa kubadilisha taifa letu, kulipa maendeleo na tukafanana na mataifa mengine makubwa yaliyoendelea. Ni ule mfumo wa kufanya manpower audit, yani HR audit, ama kufanya analysis ya hali ya utumishi wa umma nchini. Mfumo huo tumeujenga ili utusaidie kujua ikama tulionayo ya watumishi nchini. Kwa sasa hivi utoshelevu wa watumishi ni kati ya asilimia 50 mpaka 90, ingawa taasisi nyingine wanakwenda mpaka asilimia 100. Kwa hiyo sasa huo mfumo tuliwapa deadline kwamba taasisi zote ziwe zimeshajiunga ile mwezi wa 4 kama mnakumbuka. Naomba nina furaha kuambia kwamba asilimia 99 ya taasisi wameshajiunga kwenye huo mfumo. Kwa hiyo kuna taasisi chache sana wameshajiunga lakini hawajamaliza, na ni kutokana tu na complication ndogo ndogo zilizojitokeza ambazo wataalamu wetu wamezifanyia sasa kazi kwa kuzingatia mikataba ambayo wanayo taasisi hizo na serikali, mikataba ya ajira, aina ya organization structure ya hizo taasisi na mambo mengine. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba taasisi zote zimecomply, ila sasa tunachokifanya ni kufanya analysis kuona sasa kile ambacho kiko ndani ya mfumo kinatupa picha gani. Mfumo umetuonyesha majiji kadhaa walipokuwa wanaingiza data zao za watumishi, kuna wengine walikuwa wanatuomba kwa mfano kwenye kada ya uhasibu.
Nitatoa tu mifano. Kwa mfano labda jiji fulani lina wahasibu 60, lakini limeomba liongezewe wahasibu mpaka labda 200. Lakini ukienda kwenye mgawanyo wa wafanyakazi kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa na wizara inayohusika, hilo jiji labda linahitaji kuwa na wafanyakazi 70 tu, lakini request imeleta wafanyakazi 170. Sasa unaona kabisa mfumo unatusaidia kuexpose zile data zote, numbers na uhalisia wa mahitaji halisi against mahitaji ambayo yamepungua na maombi yanayotakiwa. Na mwisho wa siku mfumo utatusaidia kutengeneza msambazo ama mtawanyiko wa watumishi katika maeneo mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji halisi, ikama yetu ya bajeti, lakini na ubobezi walionao. Tunachokisema hapa ni nini? Ni kweli kwamba tuna upungufu wa watumishi, lakini hakuna siku tutakuwa na watumishi 100%, ila hawa wachache tulionao kwa kutumia huo mfumo ulioniuliza utatusaidia kuwapanga vizuri na Watanzania wakaendelea kupata huduma zao kama inavyotakiwa na inavyotamaniwa na Watanzania na serikali tunavyotamani. Tuna data zimekuwa zikibadilika kila siku, na ningependa tunapozisema hizi data tuwe tunazisema zile data ambazo ni halisia, kwa sababu hata hapa ninaposimama tayari mfumo utakuwa unalipa madeni, tayari mfumo utakuwa unapandisha madaraja. Kwa mfano mpaka kufika mwezi wa 5 tarehe 15 bajeti ya mwaka 2021 2022 ilikuwa niwe nimeshashughulikia watumishi karibu 92,000, lakini mpaka nilipofika tarehe 15 mwezi wa 5 tayari kwenye taarifa za watumishi walishaingizwa watumishi 31,000 na kitu. Sasa ninaposema hivyo, tayari wanapoingizwa hiyo ni fedha ya Tanzania inatakiwa ifanyiwe hesabu. Ila kikubwa niseme kazi kubwa imefanyika kwa mwaka 2020, 2021, 2021, 2022 watumishi zaidi ya 229,200 na kitu wameshapanda madaraja. Na tunapowapandisha haya madaraja, tunashukuru Mheshimiwa Rais ametoa kibali kwamba hata wale ambao walikuwa wamekwama mwaka 2015 16 wakati wa kusafisha data za watumishi hewa, sijui vyeti feki na nini, na wao tuwe tumewazingatia. Kwa hiyo hao tunawaita ni watumishi tutawapandisha kwa mseleleko. Kwa hiyo kwa idadi hiyo ya watumishi 31,000 na kitu ambao wameshaingia, kati ya hao 92,000, watumishi 999 ambao tunawapandisha kwa mseleleko tumeshawaingiza kwenye mfumo wa taarifa za utumishi na mishahara. Kwa hiyo tutakachokifanya kila siku tutaendelea, tutakuwa tunaangalia mfumo umesha capture watumishi wangapi, alafu tutakuwa tunaangalia pia thamani ya fedha ya hao watumishi na tutakuwa tunaendelea kutoa taarifa.
Gilly Bonny Online TV.